Mtumishi hajaambiwa kwamba wewe ni mtumishi, tayari Mungu anaweka mvuto. Mstari wa 6 anasema,
Amina. Ndipo niliposema, ah Bwana, ah Bwana Mungu.
ndipo niliposema hapana. Sio ah Bwana, ni hapana. Wamekurahisishia neno. Amna. Watumishi wengi wanakataa wito. Nishai kufundisha kwamba kinachotesa watu mpaka leo ni kwa sababu mnakataa sauti ya Mungu. Mna reject the voice of God. Hausikii. Asema ah Bwana.
Amen.
Sio hivyo. Mimi najua ninavyoishi. Najua mazingira yangu mimi. Najua mimi watoto wanavyonisumbua, siwezi kushinda wapi? Kanisani mimi. Najua maisha ninayopitia. Mungu huwezi kuniambia hivyo kwamba unanijua. You don't know me. Mungu anasema Akamwambia Yeremia, mnafanyaje? Unajidanganya. Sema ah Bwana. Amefanyaje?
Anakataa.
Ndipo niliposema a. Tazama. Akamwambia mimi siwezi ongea. Anasemaje? Ah Bwana.
Ah Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia,
No, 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 no. Mimi ni mtoto. Mwambie jirani yako, mimi ni mtoto.
mimi ni mtoto.
Nakumbuka mwanzo kabisa naambiwa we ni mtumishi. Haya. Nitaka kupigana ile mtu anayeniambia vile. Siwezi kutumika. I know. Nitawaendeaje watu? Nawaambiaje kwamba unajua mimi Bwana ameni one day siku moja mwambie jina lako, siku moja
Siku moja.
nikampigia mtumishi mmoja anaitwa Edmund. Naona sasa hivi wamesifika sana, anatazamwa na watu wengi sana. Nikampigia simu ile, sijatambulisha jina langu, akaniambia naona mtu kwenye Biblia anaitwa Yohana. Nikamwambia oh Jesus. Nikamwambia I'm John. Asa timizi Yohana kwa Kiingereza ile. Akaniambia Mungu amekuita kuwakusanya watu wengi, kuwatoa kwenye dhambi.
Amen.
So nenda ukaifanye kazi yake. Unajua nilikuwa naona chumba kizima kimehama. Si kwa sababu kilihama kwamba kinataka kuhama. Ni kwa namna nilivyolipokea lile neno. Nikasema, how did he know my name? Amejuaje? Nikasema no, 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 no. This is God. Huyu ni Mungu kabisa.
Amen.
Nyota yako ikifinywa mama, ikifinywa, hauna pa kwenda. Wewe kauze mayai unavyouza mayai. Utarudi hapo utaniambia baba, mayai yamefanyaje? Yameriba. Nimepata hasara baba. Mwambia shida nini? Nyota hauna. Mstari wa 7 nasema, lakini Bwana akaniambia. Anasemaje? Mstari wa 7.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Akaniambia, but the Lord said unto me, say not. Anasema kwamba wewe ni mtoto. Hakuna, wewe sio mtoto. Ila maana
maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
pigia Yesu makofi. Au nisikilize. Yaani utamwangalia mtoto usoni mpaka tumalize ibada. Sema tena, maana, sema tena, nitakutuma kwa mtu yoyote nitakaye kuagiza kwake.
Nitakutuma kwa mtu yoyote nitakaye kuagiza kwake.
Pigia Yesu makofi.
Oh, nabii sasa wewe unaongelea swala la utumishi. No! Hapa sio utumishi, ni maisha yako wewe.
Amina.
Maana nitakuagiza kufanya biashara popote nitakapoona uweze kufanya.
Yes, amina. Woo!
Wewe unanisikiliza mimi, nitakwambia haya, nenda Chakenga ufanye biashara, na ile biashara inatoka.
Amina. Amen, amen, amen.
Unajua the reason why you are blocked, kwa nini umefungwa? Unatumia akili yako kuliko hekima ya nani?
Ya kimbingu.
Haupo kabisa mama, haupo kabisa. Are you together?
Amina.
Mstari wa 8 anasemaje? Usiogope.
Usiogope
Be not afraid
kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nao.
of their faces. Sema sura zao.
Sura zao.
Hebu nisikilize tena. Wangapi wameolewa hapa? Wangapi wameolewa? Vipi ulipokutana na lile libaba au mama lile mara ya kwanza? Ulikuwa unafanya vitu vingine ambavyo hata havieleweki. Unafanya hivi. Ongea tu. Lakini sasa hivi ukianza kumkazia uso, ni kama vile ulikuwa umuoneni. Haya. Nataka nikupe siri.
Amina.
Siri yoyote ya tapeli huwa anamwangalia mtu usoni. Nirudie tena. Hivi unanisikiliza binti? Binti wa nyuma unanisikiliza? Siri yoyote ya mtu kutapeli, anakukazia uso sana. Yaani akuachi upepese macho.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukienda hivi yuko na wewe. Yaani mpaka umeingia wapi?
Kwenye mtego.
Sasa akikuachia tu, akikuachia nafasi kidogo ukaangalia huku, akili ina switch on. Ndiyo maana maaskari wote walipewa mbinu ya kujifunza kumtazama mtu wapi?
Machoni.
Hapa hivi. Kama ni mwizi atakugundua. Yaani ndani ya dakika moja. Wewe unajua amejuaje? Kumbe yeye anakusoma wapi?
Kwenye macho.
Kwenye macho. Mdomo unaweza kuongea lakini macho yakakataa.
Yes.
Hiki ndicho anachopewa, anapewa mbinu hii Yeremia kwamba hao watu uovu uko kwenye nini? Kwenye macho yao. Ukiwapa tu nafasi wanakuangamiza wewe. So wewe usije ukaogopa nyuso zao, watazame. Maana yake kwamba usije ukalikimbia tatizo. When you learn your problems, you learn your future.
Amina. Amen. Amen.
Unapokimbia tatizo, umekimbia ubaadaye. Kwa sababu ulimwengu huu unaoona unahitaji watu waliopitia matatizo mengi ili wao wapate kuvuka.
Amen. Amen.
Sasa unaenda kushauri ndoa na hujawahi kugombana na mmeo, inahusu? We ni raha tu, we na mume wako ni raha, mnarushana juu kwa juu. Alafu naenda kumshauri mtu anayepigwa kila siku. Utakachokuja kumwambia utamwambie, mimi kwenye ndoa yangu sina hiyo. Kama yuko hivyo wewe ondoka, utapata mtu mwingine ambaye afanye hivyo. Lakini kama huyo mtu anapigwa na yeye alipigwaga, kwambia vumilia. Bora wewe umepigwa kidogo. Mimi nilipigwa mpaka makalio yakalema. Unasema kweli ulipigwa? Hakwambia he, tena usiongee, umenikumbusha mbali. Ukitoka hapo unasema ngoja na mimi nikalivumilie lile mwana. Kama haujapita unakimbia changamoto, huwezi kuwa shuhuda mzuri mbele.
Amina. Amen.
Anasema usiogope. Mara nyingi sana neno usiogope limetajwa mara kadhaa kwenye nini? Kwenye Biblia. Mwambie jirani yako usiogope.
Usiogope.
Usifanyeje?
Usiogope.
Usiogope, maana limetajwa zaidi ya mara elfu. Mama, tuko wote. So ukiwa unatazama tatizo usiliogope.
Amen.
The moment umeogopa tatizo au umeogopa kitu, kitu unachokikaribisha kwako ni mauti, ni kufeli. Unajua kwa nini watu wengi, kwa nini mabinti wengi inafikia hatua wanasema mimi nimekata tamaa siolewi? Yes, uliogopa. Anaogopa kiasi kwamba siku moja nilikuwa naendaga baharini kule kufanya maombi. Roho Mtakatifu akaniambia, unajua kwa nini unakuja baharini? Nikamwambia hapana. Akasema there is something called marine spirits. Kuna kitu kinachoitwa marine spirits, yani roho za baharini ambazo zinatesa watu wengi. Hata na wewe unayelala iko kwako.